Ambayo nimeyasikia ni dhahiri kwamba tukikopa mkopo, yaani kwa mfano Tanzania ikakopeshwa kwa nia ya kuendeleza sekta na wizara mbalimbali ndani ya nchi yetu. Tunaweza kuwa tunakopa kwa mantiki ya bajeti pengine ya wizara fulani moja kwa moja. Kwa mfano ikawa kwenye wizara ya kilimo, tukakopa kwa nia ya kukiendeleza kilimo ndani ya nchi yetu, kupeana sapoti kwa ajili ya swala la kilimo na swala hili la kilimo na wizara zingine ambazo zimesikia za michezo na za elimu, hizi sio za muungano. Sasa hasa deni hili huwa linakuwa kwa nani moja kwa moja, kwamba linakuwa kwa Tanganyika au linakuwa kwa Tanzania kama nchi ambayo yenye muungano, kwa maana ya Zanzibari na Tanganyika sisi. Nilihitaji kujua hili kwa sababu nimesikia kwamba Zanzibar hairuhusiwi kukopa yenyewe kama yenyewe. Sasa baadaye ndo nitakuwa na maswali mengine au pengine niendelee moja kwa moja, ingawa nilikuwa na maswali mawili.
Unaweza ukaendelea moja kwa moja, kwa sababu nitataka mimi nisijibu mimi, kwa sababu mimi mara nyingi huwa sipendi kujibu ikiwa sina supporting evidence ya kile ambacho ninachokizungumza, lakini endelea, na pengine nitauliza kama kakaangu Awadhi atakuwa yuko available.
Asante,
Haya, tuendelee Mhere.
asante. Swala la pili ambalo na yenyewe nilipata mtafaruku kidogo ni jambo hili la kwamba Zanzibari inalo baraza ni nadhani mnaliita baraza la wawakilishi Zanzibari, baraza la wawakilishi linajadili ajenda kwa muktadha au msingi wa kuweza kuiendeleza Zanzibar yenu, na sisi kwenye tukizungumzia kwenye bunge la Jamhuri ambao ni bunge la Muungano, mnao wawakilishi watano ambao wanatokea kwenye baraza hilo la wawakilishi, na wenyewe vile vile wapo kwenye bunge hili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na kusimamia ajenda zenye msingi wa maendeleo ya watu wa Zanzibar.
La wawakilishi. Ndio, ndio. Mhm, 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 mhm.
Niseme hivyo. Sasa sisi tukizungumza, tukiangalia hapa ni kama kuna kitu tunakimisi. Sisi tunalo bunge ambalo ni la Jamhuri. Tukizungumza tunazungumza kwa mantiki ya Tanzania, hatuzungumzi kwa mantiki ya Tanganyika. Nazungumza hivi kwa sababu nadhani vitu vingi ambavyo vinazungumzwa na kuweza kupitishwa kwenye bunge hili vinakuwa na mantiki ile ile ya kuiangalia Zanzibari ambayo inakuwa na wawakilishi hawa, yani kwamba sasa ukiangalia ni kwamba Zanzibari inaweza ikawa na advantage kama mbili mpaka tatu kwenye hichi cha kusimama kama wawakilishi na watetezi wa jambo hili, kwamba ninyi mtakuwa kule, kutakuwa na watu kwenye baraza la wawakilishi, pia mtakuwa na watu kwenye bunge la jamhuri, pia na wabunge hawa ambao ni wabunge wa kutokea kwenye majimbo mengine nje ya kwamba wanawakilisha majimbo, lakini wakisimama kwa mantiki ya Tanzania as Tanzania, na wenyewe hawa exclude Zanzibari, wanaizungumzia Zanzibari ikiwa ndani ya Tanzania, lakini Tanganyika yenyewe haipati uwakilishi huo wa kuweza mtu kusimama independently kwa ajili ya kuizungumzia Tanganyika as Tanganyika. Asante. Sasa nitaka kujua hili linakaaje? Kwa sababu unaona hapa na penyewe kuna kitu kikubwa sisi kama Watanganyika tuna kimisi kwa mantiki hii. Asante.
Asante kakaangu Muhere, lakini sasa ni wacha nimsikilize tena Awadhi. Ndugu yangu, unanisikia? Kwa kweli mimi ningekuomba ufanye kitu kimoja, labda kama una changamoto huko unaingia Clubhouse lakini huwezi kutusikia au microphone huwezi ku unmute, au pengine unazungumza wakati microphone iko mute, ama kama kuna any kind of bug, basi fanya kitu kimoja, totally switch off your mobile and then turn it back it on, alafu rejea tena kwenye Clubhouse, pengine utakuwa ume reset ama there is a bug kiasi ya kwamba inakuwa shida kuweza kushiriki. That is my advice. Lakini nikirejea kwa Mhere, Mhere, suala lako kwamba unasema kwamba serikali ya Zanzibar ama Wazanzibari wana uwakilishi kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano na wakati huo huo wana wawakilishi kwenye baraza lao la wawakilishi kwa kutaka kufanya mambo yao, wakati Watanganyika hawana kitu hicho. Hilo ndilo suala lako haswa.
Naam, hili ndo haswa Kwamba naona ninyi mnakuwa na namna mbili mpaka tatu ya kuweza kuzungumza mambo yenu na pengine mkapata ushawishi mkubwa, kwa maana ya kwamba kule mnazungumza, huku mnazungumza. Sisi namna ya kuzungumza ni moja tu kwenye bunge hili ambayo na ninyi pia mnazungumza kwa ajili ya masuala yenu. Asante.
Haya, sijui, ngoja nimtafute mtu ambaye mimi naweza nikakujibu, lakini sasa uzuri wake mimi napenda niwe ni moderate zaidi kuliko hata kuwa najibu haya masuala ili kutoa nafasi kwa wengine. Mohamed Ghassani, ushakuwa uko available?
Naam, nipo ndugu yangu, nimerudi. Asante sana, shukuru, asante.
Umerudi, umelisikia suala la ndugu yangu Muhere?
Nimelisikia na nimelisikia mwisho mwisho, lakini hivyo nilivyolifahamu, ikiwa ndivyo mtaniambia kama ndivyo sivyo. Swala la mwanzo ameuliza kuhusu ushiriki wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wakati ambapo wanakuja pale kusimamia maslahi ya Zanzibar, wakati ambapo hakuna sehemu ambapo wabunge ambao wanatokea upande wa Tanganyika watakaa wasimamie maslahi ya Tanganyika peke yake, ikiwa ni sawa jambo hilo ndivyo.
Ya Zanzibar. Yeah, yani kwa kifupi labda niseme hivi kwamba anasema kwamba Wazanzibari wana uwakilishi kwenye baraza lao la wawakilishi na bunge, lakini alizungumzia kuhusu masala ya faida, manake mfano kama ukitaka kukopa ama kuwa grant, kupata grant.
Ndio swali lenyewe hilo. Naam. Naam. Lakini jingine hilo. Hilo.
Hilo nilizungumza mwanzo, hilo ilikuwa mawili kwa moja, yani kwamba katika suala la mikopo kama vile alivyokuwa amezungumzia Jussa na Jafu pamoja na Ahmad Rashid kwamba Tanganyika katika mambo ambayo sio ya muungano, serikali ya Jamhuri ya Muungano katika mambo sio ya muungano, kwa mfano kama Wizara ya Kilimo, Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, kwamba wanapotoka wao wanakwenda kukopa, wanafanya kila kitu.
Naam, naam. Tafadhali. Ndio.
Je, pesa hizi zinakuwa zinalipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano au vipi? Manake kama inabidi kulipwa, na yanavyoamini yeye kwamba ikichukuliwa mikopo kama hii, hata kwamba vyovyote itakavyokuwa ni vya Tanzania, vinawanufaisha Watanzania wote. Hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili ni swala zima hili la uwakilishi, kwamba kwa upande wa Zanzibar wao wana uwakilishi mpana. Zanzibar ina baraza la wawakilishi, ina wajumbe wa baraza la wawakilishi ambao wanaingia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Isitoshe wanakuwa na wabunge ambao pia wamechaguliwa na wananchi kwenda kuwakilisha wao kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vipi Tanganyika hapa?
Naam, asante, asante.
Si ndio ndugu yangu Muhere hivyo?
Niko hivyo hivyo.
Haya.
Asante. Haya, nitajaribu kujibu, sitojibu katika upande wa sheria kwa sababu mimi si mwanasheria na bila shaka pia si mwanasiasa, lakini mtu Mzanzibari tu kawaida ambaye anapenda kufuatilia mambo yanayohusu nchi yake na ambaye anajinasibisha na Uzanzibari wake. Tuanze hili la awali la kuhusu inapotokezea kwamba panakopwa kwa ajili ya miradi ya kimaendeleo au kwa ajili ya uendelezaji wa jambo. Katiba katika kifungu chake cha 121, samahani, 141, katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la 2005 inasema hivi: deni la taifa litadhaminiwa na mfuko mkuu wa hazina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Deni la taifa. Na kwa sababu tunaposema kwamba kuna deni la taifa, maana yake kwamba taifa ndio ambalo linakopa katika hali kama hiyo. Na kwa hivyo mdhamini mkuu wa huyo anaitwa kwamba ni deni, ni mdhamini wa deni hilo la taifa ni hicho chombo ambacho kinaitwa kwamba ni taifa. Katika viwango panapohusika nje ya Tanzania, taifa ambalo linatambuliwa kwamba lina sovereign power na mamlaka ya kitaifa ni taifa ambalo linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana linaitwa kwamba ni ndio deni la taifa, na kwamba linadhaminiwa na mfuko mkuu wa hazina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hasa nini maana ya mfuko mkuu wa hazina? Katiba hiyo hiyo kipengele cha 135 kinazungumzia kuhusu mfuko mkuu wa hazina na fedha za Jamhuri ya Muungano. Tuseme kifungu cha kwanza katika kipengele hicho, katika ibara hiyo samahani, kinasema fedha zote zitakazopatikana kwa njia mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, isipokuwa fedha za aina iliyotajwa katika kifungu ibara ndogo ya pili ya ibara hii, zitawekwa katika mfuko mmoja maalum ambao utaitwa mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Yaani fedha zote zinazopatikana kwa ajili ya kwa njia mbalimbali ikiwemo njia ya mikopo Sasa kwa sababu Zanzibar ilichukua mamlaka yake hiyo sovereign power au sovereignty yake ikaikabidhisha kwa serikali ya muungano, ndio pia ilikasimisha kwa hivyo kwa serikali ya muungano mamlaka yake ya kukopa nje, kwa sababu huko nje inayotambuliwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Panapohusu kinachofanyika hapa ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hutakiwa tu ichukue dhamana ya mkopo, kwa sababu wao ndio sovereign power, ndio sovereignty. Halafu fedha zikienda kwa Zanzibar, wanaolipa baadaye ni Zanzibar wenyewe, kwa sababu wao ndio ambao wametumia katika kitu ambacho kinahusu jambo lisilokuwa la muungano. Kwa maana gani? Kwa maana ya kusema kwamba mwenye kuhusika na dhamana ya Zanzibar ya fedha anaitwa hapo ni waziri wa fedha wa Zanzibar, anakusanya malipo ya deni la watu, alikabidhisha kwa mfuko mkuu wa hazina ya serikali ambao uko chini ya Wizara ya Fedha, na waziri wa fedha wa bara au tumeita anaitwa hapa waziri wa fedha wa Tanzania analipa deni lile. Kwa hivyo ni kwamba Zanzibar inadhaminiwa katika kukopa, haikopewi, inadhaminiwa kwenye mkopo, halafu inalipa deni lake. Katika ndivyo ninavyofahamu upande wangu katika jambo hili, natakiwa liwe hivyo, na nadhani ndivyo ambavyo linafanyika. Ndio maana kila siku mkopo ambao Zanzibar inadaiwa unakuwa ni mdogo sana kwa ni mkopo ambao kwa ujumla wake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inadaiwa. Ikiwa hapo tutaizungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tafsiri ambayo wataka wao tuiamini kwamba ni kweli ni jamhuri ambayo inaundwa na inasimamiwa, inaendeshwa na pande mbili huru zilizokuwa huru za Tanganyika na Zanzibar. Lakini kuna walakini wake. Walakini wake ni upi? Hapo ndipo ile swali lako la pili linapoingia sasa. Walakini wake ni huu kwamba kwa sisi wengine tulio wengi au angalau kwa upande huo tunaopigania hoja hii, tunaamini kwamba si kweli kwamba kitu ambacho kinaitwa Tanganyika hakipo. Kisichokuwepo ni jina lake la Tanganyika, lakini kilichopo ni Tanganyika ambayo imejivisha kwa mujibu wa mada hii ya leo koti la muungano, ikaongeza eneo la mipaka yake, ikaongeza eneo la nguvu zake kwa maana ya madaraka yake, na kwa hivyo inapofanya mambo yote yale ambayo inayafanya, inasema kwamba unaofanya hivyo ni muungano, ilhali inayofanya hivyo ni Tanganyika. Kwa mfano, ndio hili swali lako, ndio swali lako la pili la kwamba kwa nini sasa kuna wajumbe maalum wa baraza la wawakilishi ndani ya bunge kuja kutetea wanavyotakiwa. Sijui kama wanafanya hivyo, lakini sema by principle, kimsingi ingetakiwa wafanye hivyo, pengine kuja kuangalia maslahi ya Zanzibar ndani ya bunge au ndani ya muungano. Halafu wakati huo kuna wabunge kutoka Zanzibar ambao wamepigwa kura katika majimbo yao kuja pia katika bunge la muungano, ambao wote kwa pamoja, wale ambao wamekuja pale kwa kupitia kura za majimboni na wale ambao wamekuja pale kutokea au kuteuliwa kutoka baraza la wawakilishi, wote walipaswa wafanye jambo hilo moja. Wamekuja pale kusimamia maslahi ya Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ndio jukumu lao peke yake. Uhusiano wote ulio baina yao na bunge lile na vyombo vile ni hilo tu la maslahi ya nchi yao ya Zanzibar. Hawana kitu kingine ambacho wangetoka kukifanya. Ni bahati mbaya sana kwa sababu ya muundo wa muungano ambao umetengenezwa kwamba haielezwi kwa wazi mamlaka ya Tanganyika iko wapi, ili patakapokuja maswali ambayo si ya muungano, wabunge wote kutoka Zanzibar hawapaswi kuwa sehemu ya mjadala huo, hawapaswi kuwa sehemu ya Wizara ya Kilimo ya Tanganyika au ya Tanzania Bara, hawapaswi kuwa sehemu ya Wizara ya Afya wala Wizara ya Ujenzi wala ambazo si mambo ya muungano, kwa sababu hayo si eneo lao wao. Wao wamekuja pale kushughulikia yale mambo tu ambayo kimsingi yamekuwa ni mambo ya muungano. Lakini imekuwa hivyo kwa sababu Tanganyika imejivisha koti la muungano. Kwa hivyo lile bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kwamba ni bunge ambalo lingetakiwa kuwa na viwango viwili, aidha chambers, kiwango cha mwanzo kiwe na wabunge wa upande wa Tanganyika na upande wa Zanzibar ambao wanazungumzia mambo ya muungano peke yake, halafu kiwango cha pili pawe na bunge la Tanganyika peke yake kuzungumzia mambo ya Tanganyika, ambalo Wazanzibari wasingeingia hapo kwa sababu wao tayari wana baraza lao la wawakilishi huku nyumbani kushughulikia masuala yao. Lakini kwa sababu ya kitandawili hicho au tuseme kizungumkuti hicho cha kwamba Tanganyika imejivisha koti la muungano, ndio maana panatokezea hofu hii ambayo inazungumza Mhere, ambayo ni hofu ya haki kabisa.
Una haki kabisa kuulizia swala hili na kuhofia jambo hili na kujiona kwamba kuna jambo ambalo unalikosa, kwa sababu tumezugwa sote, mimi na wewe na wenzetu, tumezugwa tukielezwa kwamba huu ni muungano wa serikali mbili, serikali moja imo ndani ya serikali nyingine, yani serikali ya Tanganyika imo ndani ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar iko peke yake, na kwa hivyo serikali ya muungano ndio hiyo hiyo serikali ya Tanganyika, au kwa maana nyingine serikali ya Tanganyika ndio hiyo serikali ya muungano. Hapa ndipo ambapo sote mimi na wewe na wenzetu tupo kwenye kitengo, ndio maana tukasema kwamba Tanganyika inavaa koti la muungano. Nadhani nimejaribu kwa uwezo wangu kutoa mawazo yangu kwenye hili, na bila shaka kuna wenzangu wengine ambao wanaweza kuchangia. Asante Bwana Hassan na Bwana Mhere pia.
Naam kaka Muhammad, kama nimemfahamu mzuri, kama nimefahamu uzuri Mhere alivyouliza kwamba hilo swali lake la mwanzo kuhusu mikopo, yeye alikuwa anataka kujua mfano Wizara ya Kilimo ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania si katika jambo la muungano, au mfano Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si katika jambo la muungano. Je, sasa ikikopa fedha labda ya miradi ya maendeleo kuhusu afya imekopa nje, na hili jambo sio la muungano, afya sio jambo la muungano, hizi fedha nitaka kujua, je, zikikopwa zakopwa kwa jina ya Jamhuri ya Muungano analipa nani? Na je, Zanzibar itashiriki vipi katika kupata hizi pesa? Kama nimemfahamu uzuri, hapo ndo kwenye swala lake.
Kuzipata pesa hizo au kuzilipa pesa hizo. Kuzilipa bila shaka kuzilipa inashiriki.
Muhere, sijui ni hivyo hivyo ama
Naam, Sheikh Hassani na Saleh ameeleza vizuri kabisa.
naam.
Hili swala nilokuwa nimeliuliza, mimi nadhani Sheikh Mohamed amelieleza vizuri sana. Ni ile tu hakutaka kuweka wazi hapo moja kwa moja, sijui hakutaka au pengine ameweka wazi kwa njia ambayo nadhani kama ukisikiliza maelezo vizuri unaelewa kwamba kumbe kuna deni la Tanganyika ambalo halizungumzwi, kwa sababu kama alivyoeleza ndivyo ilivyo kwa mujibu wa katiba. Ni sahihi kwamba tukikopa Zanzibari itapewa share yake ambayo itabaki kuwa deni la Zanzibari. Je, hili deni jingine la kwenye wizara hiyo ambayo hatujaungana linabaki kuwa deni la nani? Haliwezi kuwa deni la Tanzania, kwa sababu Zanzibari kule na deni lake, litabaki kuwa deni la Tanganyika. Kwa nilichokielewa ni kwamba lipo deni la Tanganyika, lakini ambalo haliwekwi wazi kwamba ni kiasi gani. Hilo moja. Mbili, nikija kwa swali langu la pili, amelielezea na akalielezea vizuri sana, nikapata kile ambacho nilichokuwa na kihisi kichwani kwamba tuna sheria nyingi sana ndani ya nchi yetu ambazo zimepitishwa kwenye Bunge la Jamhuri na limepitishwa na watu ambao wabunge wale watano wa kutokea kwenye Baraza la Wawakilishi wakapitisha sheria hizo kwa idadi yao, pengine spika wa bunge akasema wote tunakubaliana, au pengine tupige kura, wakapiga kura za idadi za kupitisha pengine mswada huo kwenda kuwa sheria, na wenyewe wakashiriki kupitisha pengine mswada ambayo ni kwenye wizara ambayo sisi Tanganyika na ninyi Zanzibari hatukuungana na nyinyi. Kwa hiyo ni dhahiri kumbe kuna sheria nyingi ambazo tumetunga kwa mujibu wa katiba yetu. Sheria hizo ni batili kwa sababu zilitokana na pengine na wingi wa kura ambazo hazikuwa halali kuweza kuhusika, kwa sababu watu hao waliohusika kwenye kupigia kura jambo hilo na likapitishwa kwenda kuwa pengine sheria kwa ajili ya kwenda kusainiwa na rais ili kupitishwa kwenda kuwa sheria, hawakupaswa kuhusika kwa sababu ni jambo ambalo sio la muungano. Asante.
Asante ndugu yangu Muhere na Naam, Mohamed, karibu.
Sema nilikuwa nataka kuongeza kitu ndugu yangu Hassan hapo kidogo.
Karibu.
Nasema kwamba pamoja na ndio jibu la nyongeza pengine ndani yake, sijui wanavyosema katika bunge. Swala hiyo jibu la nyongeza. Nasema kwamba kuna kitu kimoja ambacho ndugu yangu Salim amekifafanua katika swali ambacho sikuwa nimekielewa mwanzoni, cha kusema kwamba inapokuwa imekopa Wizara ya Muungano, wizara ambayo ni ya serikali ya muungano lakini wizara ya Tanganyika, yani kama kilimo au biashara au yote itakayokuwa ile, halafu katika suala la ulipaji wa deni lile inakuwaje? Jibu ni kwamba kwa sababu serikali ya Tanganyika au Tanganyika imejivisha koti la muungano, ikienda kukopa haiendi kusema kwamba iliyokopa ni Tanganyika.
Inasema kwamba inayokopa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata kwa mambo ambayo si ya muungano. Inapokwenda kukopa kwa mfano kununua meli kwenye ziwa Victoria, kununua meli kwenye ziwa Tanganyika, au kuna kukopa kujenga barabara zake kwa mfano. Inaweza kukopa kujenga skuli au unaenda shule Tanganyika, kujenga shule. Zote hizi si mambo ya muungano haya, lakini inapokwenda kukopa inakwenda kukopa kwa mfano kwa ajili ya Wizara ya Elimu, inaitwa Wizara ya Elimu ya Tanzania. Kwa maana yake sema mkopaji ni yule mmoja lakini mlipaji kwa sababu iliyokopa ni hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mlipaji pia atakuwa ni hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tuambiwa ni Tanganyika jumlisha na Zanzibar, ndio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana nyingine, upo uwezekano mkubwa sana kwamba Wazanzibari wanalipia madeni ambayo si hawakukopa, huduma ambazo hawakuzitumia wao, lakini kwa sababu wao ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu kwenye ukopaji kule haiendi Tanganyika ikasema sisi Tanganyika, sisi Tanzania tunakopa kiasi hichi cha fedha kwa ajili ya huduma yetu hii hapa, isipokuwa tu kuna mfuko mmoja mkuu wa hazina ambao alikuwa tukueleza. Mfuko huo wa hazina ni mfuko wa hazina na fedha za Jamhuri ya Muungano. Jamhuri ya Muungano ni ipi? Jamhuri ya Muungano ni Tanganyika pamoja na Zanzibar. Kwa hivyo hapajatofautishwa hapa, ingawa katiba hii ilianzisha, ndio miongoni mwa mambo ambayo yanalalamikiwa, mambo ya msingi kabisa. Katiba hii ilianzisha inayoitwa kwamba mfuko wa nini, mfuko wa nini, naam, mfuko wa fedha pamoja.
Mfuko wa fedha pamoja.
Na kwenye kifungu cha 133 mpaka 134 chote kinazungumzia kuhusu mfuko huo wa pamoja ambao unahusu mchango na mgawanyo wa mapato ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hiki licha ya kwamba kiliamuliwa zaidi ya miaka 20 iliyopita nyuma, kikaingizwa kwenye katiba, pakaundwa na tume.
25, miaka 25.
Sema, asante, 25 robo karne sasa, pakaundwa na tume, pakaundwa na sheria, mpaka hivi sasa watu wanakula mshahara tu wa hiyo, lakini hii tume haijawahi kuundwa
Bank account haijafunguliwa mpaka leo.
mpaka haijafunguliwa. Kwa hivyo hiyo ndio yaliyopo ndugu yangu.
Jeremia,
Naam.
karibu ndugu yangu.
Asante. Na sijui nasikika vizuri?
Naam, lete mchango wako, maswali. Unasikika bila ya chenga tena.
Okay, asante.
Nasikika vizuri.
Mi nilikuwa naomba niongezee kitu hapo kutokana na mada iliyokuwepo hapo, kama mada isemavyo, na mchango wangu ulitaka ubeneti juu ya swala la muungano kwenye masuala ya ukopaji kisheria, kwamba ukirejelea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamtambua mwanasheria mkuu wa serikali ni mmoja ambaye kaainishwa kwenye ibara ya 59.
Ndio.
Lakini ukija kwenye masuala ya mikopo, tunapokuja kwenye swala la mikopo, kwamba ukija kwenye upande wa kimataifa wanaijua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi, lakini Zanzibar wao hawaijui. Na kwenye upande wa sheria za kimataifa tunasema Zanzibar sio nchi. Kwa hiyo sasa linapokuja kwenye swala la mikopo, Zanzibar kama tutakuwa tunahitaji labda kiasi fulani cha fedha, itabidi tufanye consultation na mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zeni yule ndo ataconsult, atafata utaratibu mwingine ili tuweze kupata kile kiasi tunachokihitaji. Sasa tukija hivyo hivyo kwenye upande wa deni, kwamba endapo itatokea hata kama Zanzibar amekopa au kuna mambo ya Tanganyika huko amekopa hela pasipo kuconsider yale mambo ya muungano, bado deni litabaki kuwa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So kwenye upande wa mrejesho tuna yani, tuseme kwenye upande wa kurejesha lile deni yani inarejesha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu na sisi kama Wazanzibari moja kwa moja tunasema zile, yani tumedelegate power. Kuna baadhi ya mambo tayari tumesha yakabidhi kwenye muungano. Kwa hiyo ukija kwenye hicho kipengele kidogo kunakuwa kuna changamoto kwenye masuala ya mikopo. So mchango wangu ndo huo mdogo.
Lakini bwana Jeremia, hiyo haimaanishi kwamba Zanzibar inapokuwa imechukua mkopo halafu inalipiwa mkopo huo na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa ni kwamba ni kweli kwamba anayekwenda kuzichukua zile fedha na kuzikabidhisha kwa Zanzibar ni hiyo itoa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na anayezichukua kwa Zanzibar kuzikabidhisha kwa walikokopa ni hiyo inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama sivyo?
Yes. Yes.
Asante.
Right. Haya, kwa hiyo leo tutakosa kwa kiasi fulani mchango wa kaka yetu Awadhi hapa. Sasa naam, kuna mchangiaji yeyote ambaye kwamba anataka kuzungumzia swala lolote la kwako bondeni huko, kwa sababu tulikuwa tunategemea kaka Awadhi leo ndio alikuwa yeye aje hapa ajibu hoja au atoe hoja nyingi kwa upande wa kisheria. Sisi wengine huwa kazi yetu ni kuchochea tu mada inapoanza, ili tupate kuchukua mijadala kwa upande yote miwili tupate kusoma. Lakini je, kwani labda nimuulize tu moja kwa moja kakaangu, ndugu yangu Jeremia, wewe kweli unaamini kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano?
Kwangu binafsi naamini Tanganyika imevaa koti la muungano kwa sababu moja kwa moja tunaposema muungano wa jamhuri, tunaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamaanisha ni nchi hizi mbili, ambayo nchi ya kwanza ni Zanzibar, ya pili ni Tanganyika, kwamba tumekubaliana tuje tupate nchi moja ambayo hiyo nchi inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kicha kushangaza tunaiona Zanzibar bado ipo. Umeona, Zanzibar ina rais wake, ina makamu wa rais pamoja na mabaraza, pamoja na baraza la mawaziri, pamoja na bunge kama bunge. Lakini tukija huku upande wa pili, tuna bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuioni Tanganyika. Hiyo hiyo, yani tunasema Tanganyika ipo kwenye kivuli cha muungano. Umeona? Kwa hiyo kidogo direct inajidhihirisha namna kwamba Tanganyika ilivyovaa koti la muungano, kwamba tuna muungano wa nchi mbili, lakini nchi moja hatuioni. Tunayoiona ni nchi moja na muungano. Hiyo nchi ya pili iko wapi, ambayo ilihalalisha huu muungano ulioundwa mwaka 1964? Kidogo sijui mmenipata hapo, yaani ndio changamoto kubwa iliyopo hapo kwamba
Nimekufahamu, lakini sasa labda nikuulize hivi, katika sheria ipi ama katika makubaliano yepi ambayo tumekubaliana nchi mbili baina ya Tanganyika na Zanzibar, alafu tuwe na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa sababu nachoamini mimi kutakuwa na serikali ya shirikisho ambayo hata ilo jina la Tanzania ilikuwa pia hakuna katika mkataba wa muungano. Na ukiangalia katika moja ya sheria ya muungano inazungumza moja kwa moja kile ambacho kwamba inasema hivi, labda niseme nizungumze kwa lugha ya Kiingereza kidogo.
Yes.
Inasema kwamba the existing laws of Tanganyika and of the Zanzibar shall remain in force in their respective territories.
Mm, mhm,
Huo
mm,
ni mkataba na sheria ya muungano iliyokuwapo.
mm,
Nani kaiua hii? Nani aliyoiua Tanganyika? Kwa kufata sheria ipi? Na wakati sheria ya makubaliano ya muungano, yale mkataba wa muungano, yale sheria yake hii inasema kwamba kila sehemu ibakishe sehemu yake, yani Tanganyika ibakie na territories yake.
mm,
Tukizungumza territory yake sio mipaka, ni utawala kamili, yani ufanye mambo yake na kama anavyofanya Zanzibar sasa hivi mambo yake, na Zanzibar na bara, yani Tanganyika ilikuwa inatakiwa ifanye iwe na kama ilivyo Zanzibar. Je, ameiua nani?
mm.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba utaikuta hii serikali so called inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina jurisdictions mbili ndani yake, ina jurisdiction ya mambo ya Zanzibar na ina jurisdiction ya mambo ya Tanganyika. Sasa ndipo hapo tunaposema kwamba serikali ya muungano imejivika, yani serikali ya Tanganyika imejivika koti la muungano. Sijui tuko sawa?
Labda tuko sawa, lakini changamoto kubwa ambayo nakuja kuiona nyingine kwamba tukiangalia, yani tuseme ndani ya ile mwaka 1964 ulipofanyika muungano mpaka 1984 kwenye swala la kimuungano kuna maisha fulani hivi, yani tuseme kama ninasema kulikuwa na utofauti, kwa sababu ukichunguza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1984 kumekuwa na mabadiliko mengi sana, ambayo yale mabadiliko ilifika hatua sasa hadi tunabadilishiwa majina, huku mtaitwa Tanzania visiwani, huku mtaitwa Tanzania bara. Yaani sijajua hapo, labda kama wenzangu mtakuwa mlifanya research zaidi kuhusiana na hilo swala, kwa sababu naona kama kuna baadhi ya vitu tulikuja kuviadapt ambavyo yani ni kama out na makubaliano yaliyokuwepo 64, japo hadi leo hati za muungano, article za muungano hatuzioni.
Alright. Articles zipo na sheria ipo. Sasa hapa kinacholalamikiwa kwamba uhalali wa kubadilisha si makubaliano tu, kwa sababu kilichotengenezewa so called hiyo katiba ambayo imetengenezewa ya 77, lakini toka hapo mwanzo ilikuwa ni ile ile ya 61 imetiwatiwa viraka mpaka tumefika 77. Lakini sasa tunazungumza hivi, katiba kulikuwa kunatakiwa kuwa kuna katiba ya mpito ambayo ya muda ndiyo ilikuwa ile inatumika ya Tanganyika, na baadaye kulikuwa kuundwe wanasheria kwa pande zote mbili ama watu kwa pande zote mbili kuunda katiba hiyo, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini inapoundwa hii katiba ilikuwa inatakiwa ireflect na ile sheria ya mkataba wa muungano wenyewe. Sasa je, sheria hii ya mkataba ya muungano imefuatwa? Tatizo ndio kwenye tatizo lote liko hapo kwamba ile sheria, kwa sababu sheria hiyo haikutoa mamlaka ya kufutwa kwa serikali ya Tanganyika wala kufutwa kwa serikali ya Zanzibar. Nani alokuwa na mamlaka? Chombo gani kilichokuwa na mamlaka ya kuvunja hii serikali?
Tu, kweli hapo ndo changamoto inapokuja.
Kwa sababu kwenye hiyo sheria na katiba ilikuwa inatakiwa hii, kwa sababu tunazungumza kwamba sheria ya muungano ama mkataba wenyewe wa muungano ni grand norm, yani ndiyo katiba mama. Mnatizama sheria zilizokuwa mle, ndiyo mnaunda katiba ile ya jamhuri hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na yale makubaliano ambayo mmekubaliana. Sasa kuna mambo mengi yamekiukwa ambayo hayamo katika ule mkataba wa muungano, na hapo ndipo tunapouliza nani aliyowapa mamlaka Tanganyika kuifuta serikali yao. Sijui kama kakaangu Awadhi anasikia tena hapa au Sheikh Muhammad ama kuna mtu yoyote ambaye labda anaweza kuchangia. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Jerome alinyosha mkono, najaribu kumpandisha lakini unfortunately naye akakumbwa nafikiria na hii bug.
Mimi nipo.
Sasa ningemuomba ashushe mkono alafu nimpelekee invitation kama aweze kukubali. Kakangu Muhammad Ghassani.
Naam, asante ndugu yangu Hassan na wenzetu hapa. Labda tuseme kiini cha ilipoanza, maanake mada yetu ya leo ni kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano. Labda turudi katika kiini sasa, wapi Tanganyika ilianza kuvaa koti la muungano? Kwa mujibu wa mazungumzo ambayo mwanasheria wetu Awadhi tulikuwa naye wiki iliyopita, alitueleza yalianza wapi. Kwanza yalianza kwa mujibu wa maelezo yake ambayo kama wale ambao wanaweza kutembelea YouTube tuliyarekodi tukaweka kule katika YouTube. Alisema kwamba kwanza ilianza pale panapoitwa kwenye meeting of the minds kwa Kiingereza cha kisheria, kwa maana kwamba mnapoingia katika mkataba wowote ule, mnatakiwa nyinyi pande mbili, kila upande ukubali kwamba unaingia kitu hicho ambacho upande wa pili unakiingia. Alipiga mfano yeye kwamba ninakuuzia minazi miwili, mnazi huu na mnazi ule kule. Alipiga mfano huo. Kwa hivyo katika hali hiyo ni kwamba yule upande mmoja uone kwamba nachukua mnazi huu mpaka mnazi ule kule wa pili, na upande mwingine pia uwe hivyo. Ndio maana sisi kwenye biashara, katika masuala ya dini yetu, tuambiwa kwamba kwenye biashara watakiwa kusema kwamba nimenunua, nimekuuzia, nimenunua. Unapofanya biashara, si ndio tunavyosema hivyo kwamba watakiwa mwenye kuuza aseme nimekuuzia kitu hiki, na wewe useme nimenunua kitu hiki, kwa sababu nyote mnakuwa ile meetings of the, nyote hizi nafsi zenu, akili zenu zinalenga pahala pamoja. Sasa inavyoonekana kwa mujibu wa maelezo ambayo tuliyapata, na mimi na hapa leo nimepata ushahidi mwingine ambao nitausoma kwa ninyi nyote. Mwenzetu Shamis aliyoko Marekani amechukua chukua katika makabrasha akapata miongoni mwa, sio mnasikia? Kuna mtu asante asante.
Nakusikia.
Shamis aliyoko Marekani amechakua chakua katika makabrasha akakuta barua moja ambayo saizi imeshakuwa ni ilikuwa declassified ya ubalozi wa Marekani uliokuwepo Dar es Salaam wakati huo mwaka 65 kwenda katika wizara ya mambo ya nje ya nchi yake Washington. Nitaisoma kama ilivyo Kiingereza. Inasema hivi: Although developments in the Republic of Tanganyika and Zanzibar, or Tanzania as it is now called, are beyond the scope of this paper, there are a few general observations to be made on the course of events in Zanzibar since its union with Tanganyika in April 1964. Although Karume has been unfaltering in his public support of the union, he and the other Zanzibari leaders have not been altogether happy with the union. Karume has commented confidentially that the Tanganyikans' interpretation of the union was not what he had in mind. He and other Zanzibar leaders have made it clear that they are determined that they and their country will not be subordinate to Tanganyika. Even Hanga, means Abdul Kasim Hanga, the most pro-union of the Zanzibaris, who claims to have plotted the union of Tanganyika and Zanzibar with Kambona when they were students together in London, has said that the Tanganyikans were foolish if they thought they were going to dominate the union. They are wasting their time, anasema katika inverted commas, maana hiyo ni kauli ya Hanga, they are wasting their times coming to Zanzibar to try to tell us what to do. Karume will never take orders from them. Halafu inaendelea. After more than a year under the union government, the government of Zanzibar still continues to function very much as an independent regime. Halafu pana maneno yamefutika hapo, yamefutwa nadhani makusudi, yatakiwa hawakutaka tuyajue sisi. Halafu inaendelea, the most recent instance of Zanzibar's dissatisfaction with Nyerere's conduct of union affairs concerns the appointment of the new Tanzanian cabinet following the national elections this fall. Kulikuwa uchaguzi mwaka 1965 mwezi Septemba. Without consulting anyone, Nyerere made all the decisions on the cabinet. As the first vice president of Tanzania, Karume felt that he should have been consulted, especially since some of the cabinet ministers are Zanzibaris. Other Zanzibari leaders were also reported to be dissatisfied with the composition of the cabinet. Nadhani nitakuwa sina haja ya kuitafsiri, chote tumefahamu hapa. Hiyo ni barua kutoka ubalozi wa Marekani mwaka 1965, mwaka mmoja tu baada ya muungano, akiipeleka kwao kwenye wizara ya mambo ya nje, akiripoti mambo yanavyoendelea. Kwa hivyo inaonekana ile ambayo alizungumza Awadhi, meeting of the minds, haikuwepo kweli tangu mwanzoni kabisa, kwa sababu kuanzia hapo ndipo ambapo Tanganyika ilianza kuvaa koti la muungano. Hapa inazungumzwa kwamba Karume alikasirishwa, hakupendezewa hata kidogo. Mwaka 65 Nyerere alipounda upya baraza lake la mawaziri baada ya baraza la mwanzo la muungano, akaunda jingine mwaka 65 baada ya uchaguzi, maana kulikuwa uchaguzi mwaka 65 mwezi wa Septemba, ambapo kulikuwa na wabunge wameingia katika bunge, wabunge wapya au sio wabunge wanachaguliwa, yeye akiwa ndio rais wa muungano, kapigwa kura ya ndio na hapana. Halafu wakawa na wabunge kutoka pande zote mbili za muungano, ingawa kwa Zanzibar wabunge wake walikuwa ni wabunge wa kuteuliwa pamoja na wajumbe wote wa Baraza la Mapinduzi na wakuu wa mikoa pia walikuwa ndio wabunge katika bunge wakati huo. Hakukuwa na uchaguzi Zanzibar, uchaguzi ulifanyika upande wa Tanganyika peke yake. Ala kuli hali, baada ya hapo Nyerere akaunda serikali yake, lakini katika serikali hiyo akachagua mawaziri kutoka Zanzibar, isipokuwa hakumshauri mwenzake Karume kuhusu nani amchague nafasi gani, na jambo hilo likamkasirisha sana kabisa Karume. Kwa hivyo unakuta kwamba kuanzia tangu hapo ilikuwa tayari ni swala la Tanganyika kuvaa koti la muungano limeanza. Nyerere akiwa rais wa Tanganyika na ndiye pia rais wa muungano, akafanya maamuzi ya upande mmoja peke yake. Halafu nyuma ya hapo kuna chini ya mwezi mmoja tu baada ya kutoa saini kwa makubaliano ya muungano, Nyerere akaanza kupopotoa Zanzibar kwa kutunga sheria za kuzibatiza jina la muungano sheria zote zote za Tanganyika ambazo hazikuwa katika yale mambo 11 ya muungano. Kati ya sheria hizo kuna ile ambayo inaitwa The Transitional Provision Decree namba 1 ya mwaka 1964 ambayo iliwapa uhamisho wafanyakazi wote wa serikali ya Tanganyika na kuwa ni wa serikali ya muungano. Kutokana na sheria hiyo ndio maana leo hii Mahakama Kuu ya Tanganyika ikafanywa kuwa Mahakama Kuu ya Tanzania. Sheria hiyo ilichapishwa katika gazeti la serikali tarehe 1 mwezi wa 5 1964. Bado muungano ni mbichi, maanake ni chini ya mwezi mmoja.
Wakuta kwamba akafanya hivyo. Kwa hivyo unaona kwamba ikaanza kuiva, maanake alisema kwamba kuanzia sasa watu walilala tarehe ngapi ile, tarehe 31 mwezi wa 4, wakiwa ni wafanyakazi wa serikali ya Tanganyika. Wanaamka asubuhi wote ni wafanyakazi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo yoyote kwa wakati huo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hivyo waziri wa biashara akawa ni waziri wa Jamhuri ya Muungano, waziri wa viwanda akawa ni hivyo, waziri wa elimu akawa ni hivyo, hali ambayo imeendelea mpaka hivi leo. Ndio maana katika mazungumzo haya ya Clubhouse karibu wiki tatu zilizopita alitokezea fursa akawepo hapa waziri wa biashara upande wa Tanganyika, upande wa Tanzania bara, bwana huyu Kitila Mkumbo, Profesa Kitila Mkumbo, akasema with pride, kwa fahari kabisa, na bila shaka ana haki kwa sababu ndivyo ilivyo, kwamba yeye ni waziri wa biashara wa Tanzania, si waziri wa biashara wa Tanganyika wala waziri wa biashara wa Tanzania bara. Manake sivyo portfolio yake inavyosema, sivyo itifaki yake inavyosema, lakini kwa hakika yeye ni hivyo. Halafu baada ya wiki mbili baada ya hapo, ni baada ya tarehe hiyo mosi mwezi wa 5 1964, Mwalimu Nyerere akachapisha tena sheria nyingine ambayo ikaitwa Transitional Provision Decree namba 2, ambayo ilielekeza kuwa kila penye neno au kumbukumbu inayosomeka Tanganyika sasa pasomeke Serikali ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hivyo maana yake kusema kwamba sheria zote muda tu zikabadilishwa, kila ambapo unasoma hapa neno Tanganyika, sasa andika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa wakati huo. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo kwa kuta kwamba kidogo kidogo kwa kidogo kidogo nani inaitwa hii Tanganyika ikawa imejivisha koti la muungano, na hivyo ndivyo ambavyo ikabakia mpaka hivi leo, hakuna ambacho kimebadilika. Hapa nimekuwa nizungumzie hayo machache kwa kuchechemua mjadala wetu, lakini tusema mada ya leo sisi tunaangalia ikiwa Tanganyika imejivisha koti la muungano, na tuelezee kwa nini tunaona ni hivyo. Basi hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zimefanya tuwe na hoja hiyo. Asante Bwana Hassan na wenzetu wengine hapa. Narejesha mic kwako.
Asante kakaangu Muhammad. Bwana Jerome, karibu, tunakuona umepanda, karibu tusikie hoja zako, na kama kuna suala lolote unataka kuuliza au unataka kuchangia katika sehemu nyingine yote, unakaribishwa. Patrick, karibu ndugu yangu.
Asante.
Haya, nakusikiliza. Kuna mpya gani? Maanake naona Jerome labda yuko mbali, hatusikii. Jeremia amekwisha changia na niuliza tayari, sijui wewe kama una suala lolote, pengine labda unataka kuchangia chochote.
Asante. Mimi kama heading inavyosema, Zanzibar kwanza, Tanganyika imevaa koti la Muungano. Kwa maoni yangu naona hii kitu inatakiwa tuiweke sawasawa tunaopata neema ya kuzungumza na watu ili tusipotoshe.
Sawa, karibu.
Mwaka 1885 na sita baada ya Berlin Conference, Zanzibar ilikuwa ni nchi huru yenye mahusiano na nchi zingine, ilikuwa inafanya biashara and other diplomatic relation. Wakati huo Tanganyika, it is neither a state nor a government. Ni muhimu tukajenga huo msingi. Kwa hiyo Zanzibar imekuwa state na imekuwa ni ina serikali muda mrefu kuliko Tanganyika. Okay. Kwa hiyo watu wenye uzoefu mkubwa wa kuendesha serikali na kuunda taasisi za dola ukilinganisha Tanganyika na Zanzibar, Zanzibar is the most senior. Tanganyika imekuwa declared as a state after Berlin Conference of 1885 86, huko wote tunafahamu na tunajua matokeo ya First World War na Second World War. Nataka nifupishe na tumekuwa tunafahamu the struggles of independence of Tanganyika goes back to Abushiri's around the 1890s, come back to 1905 Majimaji rebellions, And mpaka tunakuja kumuona Mwalimu Nyerere na kina Ali Saiki, kina Kawawa na nini. In those movement, Zanzibar was a very calm state under Sultanate dominion, na walikuwa ni nchi inayofanya mahusiano, though it protected was a protectorate under the British, lakini at least ilikuwa ni haihusiani hata na struggle za uhuru wa Tanganyika. Any hakuna record kwenye history unless we are taught in the wrong way. Sasa we know what was transpired until 1960s, tulivyo uchaguzi wa kwanza wa Tanganyika goes back 1958, ambapo tulipiga kura tatu na chama cha TANU chini ya Julius Nyerere kikapata viti vingi, Nyerere akiwa ni mbunge wa Morogoro na akawa ni prime minister. Then it goes back around 1960 tunakwenda akawa ndiye anaongoza serikali kwa mujibu wa katiba yetu. Hata sasa inavyosema, chama chenye viti vingi ndio kitatoa waziri mkuu, mpaka leo ndio katiba inavyosema. Kwa hiyo ikitokea CUF au Chadema akapata wabunge wengi, waziri mkuu atatokea CUF au Chadema. As we speak today, kwa mujibu wa katiba hii tulio tunasema ni mbovu. Sasa tunajua kilichotokea 60. Kwa hiyo tukisema Tanganyika imevaa koti la muungano, tunakuwa tumeanzia historia 64, kuanzia 64 mpaka leo it is just 56 years, 57. Kwa nini tunaanza historia katikati badala ya kurudi historia kule nyuma? Nini kilisababisha revolution of 1964? What was behind it? Watu wataka kuondoa nini? Kwa sababu tukianzia tu 1964 April kwenye union, tunakuwa tumeacha ukweli. We don't even speak the whole truth. We are talking to half truth. Kwa nini Wazanzibari walifanya revolution wakati walikaa miaka mingi zaidi under Sultanate Protectorate chini ya British? Ni kwa nini? Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwa nini kulikuwa kuna revolution before ya kulaumu Tanganyika imevaa koti la muungano. Hayo ni maoni yangu kwanza kwa hapo. Hello?
Naam, tupo. Nadhani kwamba ndugu yetu Hilmi,
Tupo tunakusikia, tunakusikia. Nilikuwa namtizama Hilmi hapa lakini sijui Hilmi
naam, Hilmi ni mzuri sana wa kujibu
naam, Hilmi sijui, nafikiria anabeba boksi huyu na ndio.
yaliyojiri hapo.
Naam, sasa hivi nimekuja, nimetoka ku nani, nataka kuswali, kwa hiyo muda huu nitautumia kuweza kumpatia majibu kwa namna ninavyoweza kumjibu mimi.
Ndio, karibu.
Kwanza kabisa tunapoitamka falsafa ya mapinduzi, tunatakiwa tuifahamu hasa nini mapinduzi na tafsiri yake ni nini, na tukisha kupata jibu kwamba mapinduzi ni nini, falsafa yake, basi lazima kuna ukweli mmoja tukubaliane kwamba Zanzibar kama Zanzibar haikufanya mapinduzi. Zanzibar kama Zanzibar kama Wazanzibari hawakufanya mapinduzi. Kwa hiyo swala la muungano, kwa hoja ya kaka Patrick nakubaliana naye kabisa kwamba lazima tukitaka kuzungumza muungano tuizungumze asili yake, na muungano asili yake ni yale mapinduzi. Kwa hiyo mapinduzi yale yanakosa sifa kwa sababu mapinduzi kitafsiri halisi au falsafa halisi ya mapinduzi huwa yanafanywa na wananchi wa nchi husika na wanakuwa wana sababu zao. Kwa hiyo Zanzibar ilikuwa ni zaidi ya asilimia 80, zaidi kama si zaidi ya 90 wafanyaji wa mapinduzi yale. Na wapi yalipikwa mapinduzi yale? Yalipikwa Tanganyika, na wafanyaji walikuwa ni Watanganyika. Kwa hiyo mzigo wa lawama kwamba kwa nini yalifanyikana yalikuja mapinduzi wakati ndo kwanza mnapewa uhuru, na kwa hakika haikuwa miezi mitatu, ilikuwa ni mwezi mmoja tu kutoka tarehe 10 Disemba mpaka Januari 12. Ndio pale wale ambao walikuwa wanashadidia mapinduzi walikuwa na hoja moja, wanasema utawala ule ulikuwa mbaya, ulikuwa ushenzi, unafanya ushenzi mwingi. Kwa hiyo watu wanahoji, na mimi vile vile nahoji, utawala wa siku 32 au siku 31 ulikuwa una uovu kiasi gani mpaka ukapelekea mkafanya mauaji mkaupindua? Kwa hiyo jibu mtu anaweza akalitoa mwenyewe kwa namna yeye ambavyo anavyotaka, kama alivyozungumza kaka Pati kwamba awe na free mind, na mimi nasema hapa sote tunapaswa tuwe tuna sober mind.
Kwa hiyo mimi siku zote naipinga hoja kwamba Zanzibar kulikuwa kuna mapinduzi, na nikitaka kuipa uzito hoja yangu nitamwambia kaka Patrick au na mwingine yoyote ambaye yuko hapa msikilizaji, Afrika au na dunia kwa nzima, takriban nchi nyingi zimefanya mapinduzi, na mapinduzi linakuwa si jambo la mara moja. Mapinduzi ni jambo la kuendelea. Sasa na mimi na huku namjibu hoja yake au swali lake kaka Patrick, lakini namjibu huku nampa na maswali na yeye. Kwa nini Zanzibar ni nchi pekee duniani haisherehekei uhuru wake uliopata tarehe 10 Disemba 63, inasherehekea mapinduzi? Ndio nchi pekee duniani. Mimi sijui nchi nyingine mpaka leo kwamba kuna nchi inaadhimisha mapinduzi kuliko uhuru wao, kwa sababu uhuru sote tunafahamu kwamba huja mara moja tu, ni kama kuzaliwa. Mapinduzi watu hupinduana, anaweza huyu akampindua baada ya mwaka, mara nyingi inafanyika zaidi kwa nchi za Kiafrika. Kwa hiyo hoja kwamba Zanzibar kulifanya mapinduzi, Wazanzibari hawakufanya mapinduzi. Hao ambao walikuja kuitwa vinara wa mapinduzi, mmoja wapo ni Hanga. Hanga mwenyewe amejisema yeye mwenyewe, hakusemwa na mtu. Anasema ikiwa mimi nataka munivishe kilemba cha ukoka kwamba mumuondoe Karume kwa sababu Karume ni Mnyasa, mimi Mzaramo wa Tanganyika mtanifanya nini? Mwenyewe maneno hayo Hanga anayasema na yapo kabisa kwenye kumbukumbu sahihi. Kwa hiyo kaka Patrick, tunapaswa tujiulize ilikuwaje Kambona na Nyerere wakayapika mapinduzi yale, silaha zikapokewa Tanganyika, zikavushwa kwenye nyumba ya Kambona, zikapelekwa mpaka Sakura Tanga, watu wakafanya mazoezi kwenye mashamba ya mkonge, wakavushwa na majahazi au na vidao tunapoita au mashua, namna yote tutakayoita, wakaja Unguja kushushwa maeneo ya Bumbwini na Donge, alafu wakaja Zanzibar wakafanya mauaji ya kinyama, maana ilikuwa ni mauaji ya kutisha. Okello mwenyewe anasema ni zaidi ya watu 20,000 waliuliwa, zaidi ya watu 20,000 kwa wakati ule. Zanzibar ni watu 300,000. Yalikuwa ni mauaji mabaya kwelikweli, ni historia chafu kabisa tunayo. Alafu leo ndio watu wanaisherehekea ile kwamba ndio mfano wa siku ya uhuru. Kwa hiyo hii dhana hii ya kwamba kwa nini tulifanya mapinduzi baada ya siku chache za uhuru ni swali la msingi, nakubaliana na kaka Patrick, lakini nakataa kwamba sio Wazanzibari waliofanya yale. Wazanzibari hawakufanya mapinduzi yale, na yale si mapinduzi yale, tafsiri halisi ni uvamizi. Ni kwamba nchi moja ya Afrika Tanganyika ilivamia nchi ya pili inayoitwa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kufanya haramu ile, ibidi kufanywa haramu nyingine ya kutaka kuihalalisha yale. Ndo huo muungano, ndo matokeo yake haramu ya mapinduzi ikaja haramu ya muungano na maendeleo. Matokeo yake yote yamekuwa mpaka leo tunaendelea kwenye haramu ile, kwa sababu ya kuhalalisha haramu ya kwanza tu. Na tunaambiwa kila siku, utakapofanya haramu moja itakubidi ufanye haramu 1000 kuihalalisha haramu moja. Kumbe matokeo yake unakuja kujikuta ushafanya haramu 1001. Kwa lazima tukiri, turudi kwamba palifanywa mauaji yale bure pasipokuwa na hatia, hakuwa na sababu yoyote. Kwa sababu jambo jingine la msingi watu wajue kwamba ule ni uvamizi. Zanzibar hakukuwa na mapigano, watu hawakupigana, ilikuwa watu waliovuka na yako maandiko fulani moja katika watu waliovamia kufanya mauaji yale, Juma Maulidi Juma, lakini maarufu anaitwa Jimmy Ringo. Hii ni katika watu waliofanya haya mapinduzi. Anapewa salamu na Said Abdalla Natepe. Said Abdalla Natepe ni Makonde, ni mtu wa Tanganyika. Anamwambia yeye yuko Sakura, yuko Tanga, anamwambia bwana, tuongezee watu alafu tuongezee na mapanga, kwamba watu waje, siku ya mapinduzi imekaribia, waongezwe, alafu waongeze na silaha, silaha zenyewe ni mapanga. Kwa hiyo watu waliuliwa kwa mapanga, waliuliwa kwa mishare, waliuliwa kwa risasi, mabunduki, ambazo silaha zilitoka Algeria zikaja Dar es Salaam. Meli iliyoleta inafahamika, MV Halidun. Meli hiyo baada ya kushusha silaha hizo ikatoka ikaenda bandari ya Tanga ikapakia korosho na mambo ya mbao kama tuseme kama pongezi yake. Kwa hiyo hoja yako nakubaliana nayo kwamba tukitaka kujadili muungano na asili yake tuyafikunue mapinduzi, lakini mapinduzi ni neno tu linatamkwa, halina msingi huo wa kuitwa mapinduzi, halina uhalali huo. Kilichofanyika ni uvamizi, mauaji, na kama tunaitafuta nakama kilichofanya mpaka Zanzibar ikadamirika, nchi yenye fursa ya kuendelea kama zilivyo nchi za visiwa Mauritius na nchi nyingi duniani, kwa nini haiendelei? Ukipekua utakuta hayo. Kipi kinachofanya Zanzibar isiendelee? Huu muungano umekuja kudhibiti yale, lakini ukweli ni kwamba damu iliyomwagwa mwaka 64 Januari 12 ilikuwa ni bure, jambo ambalo halikuwa na maana yoyote. Kwa hiyo kwa kufupisha muda, hili swala ni pana sana, Lakini niishie tu kwa kuambia kaka Patrick kwamba mimi nakubaliana na wewe kwamba kweli tuanze kwenye mapinduzi, lakini mapinduzi ni matamshi tu, uhalali wake na usahihi wake ni uvamizi. Tanganyika ilivamia Zanzibar ikafanya mauaji yale, na ndio maana kwa haraka haraka baada ya kufanya mauaji yale ikasema kuwekwe muungano. Kwa hiyo wale watu hawakuwa na nguvu tena ya kuweza kuyakataa mambo ya wale watu ambao walikuja kuwapa kazi ya kupindua, alafu wao wakawapa serikali. Ndio maana kila siku nasema, mwandishi mmoja alisema kwamba mapinduzi yalifanywa robo siku, lakini chinja chinja imeendelea daima mpaka hivi leo. Mpaka hivi leo chama cha upinzani Zanzibar kikishinda hakitapewa serikali, na matokeo yake itaendelezwa chinja chinja ambayo ilianza 64. Haikuanza 64 kwa hakika, ilianza tokea Juni 63, Juni 61 mauaji makubwa yalifanyika Zanzibar, takriban watu 68 waliuliwa. Kwa hiyo tafsiri ya mambo haya ni pana, naomba niishie hapa kwa sasa. Asante sana.